Bibi yako amekufa kwa sababu ya kuisaliti miungu yake, ndo akafa. Na wewe naona unaenda tofauti na tunavyotaka sisi. Sasa mtu yoyote anayesaliti adhabu yake ni kifo. Ili kukiepuka hiki kifo, lazima ufuate tunavyotaka sisi. Kifo kitakuepuka, na maanisha kwamba hautokufa.
Ujumbe wako nimeusikia mzee, lakini sidhani kama nitautekeleza, kwa sababu yupo Mungu mmoja ninayemwamini mimi na kumwabudu, na sio shetani kama wewe. Na pia yule alikuwa ni bibi yangu, afu mimi mjukuu wake. Isitoshe mimi ni wa kiume mzee.
Wewe wa kiume, wewe wa kiume, sio wa kike, wa kiume wewe. Sawa, acha tuone wewe na mimi nani atatangulia kuona ufalme wa mbinguni. Sawa? Wewe si wa kiume, unatamba mbele yangu, tuone. Mimi najua wewe hujui kinachoendelea katika huu mtaa. Uulize Jamali, baba yake na mama yake nimewafanya nini? Bado anamwaga mchozi mpaka leo. Endelea kuchonga mdomo, chonga mdomo, kafa mlomo, kafa mlomo, mdomo wako na utakuponza huo mdomo wako.
Sikia mzee, wewe fanya utakavyo.
Nifanye nitakavyo, si ndio? Unajiamini eh? Umekamilika eh? Wewe si mweupe wewe. Unatamba, unaonekana na kuapia kwa miungu yangu ya kichawi, utakuwa mweusi kama mkaa, kila kutakopita wewe unanuka.
Kifutu we, kifutu, kifutu we, kifutu, kifutu we, kifutu, kifutu, kifutu. Mbona unaleta matatizo? Unaua watu wasiokuwa na hatia, wanakosa amani, unawafata majumbani. Kisasi chako kisasi kinaleta mabara, ona kinasababisha vifo, watu wanalia, wanaumia, ona wanalalamika, mbele kiza, nuru yao haioni. Hivi kwani msaada wetu uko wapi?
Hans, ulikuwa unakimbia nini mpaka unanifanya na mimi nikimbie? Niambie shida ni nini?
Zinduna, yaani wewe acha tu. Yaani huku kokota kota vitu barabarani pasikuwa na msingi ndio yote amenikuta mimi. Yaani nimekuta vitu ambavyo hata sielewi. Mwisho wa siku yanatokea haya ambayo yamenitokea. Yaani nimekuta mkoba ambao unasababisha maisha yangu kuwa magumu sana. Naamini kabisa haya maisha yanayopitia, maisha yangu yasinge magumu kwa sababu ya mkoba. Na mama yangu naamini angekuwa naishi maisha salama salmin na mpaka leo ingekuwa duniani. Lakini najuta kwa nini nimekufahamu Zinduna.
Hans, huu sio muda kulumbana tena, wala sio muda kulaumiana. Hebu niambie kwanza, ulikuwa unakimbia nini na mkoba uko wapi?
Zinduna, yani hata mimi sielewi. Kwa sababu ninavyokuambia hapa, wakati nakwenda nyumbani kwangu, narudi kwangu, nafika pale nyumbani Ahmad, nakutana na mtu ambaye kafanana kama mimi, yuko hivi hivi na amevaa nguo hivi hivi, kitu ambacho hata mimi nashindwa kuelewa. Hii imekuwaje? Eh? Yaani mbaya zaidi yule mtu ameniambia kuwa anautaka huo mkoba.
Nisikilize Ansi, fanya ufanyavyo, ule mkoba tuupate. Umeshanielewa? Alafu kana utambue ule mkoba ndio kila kitu katika maisha yetu. Tupate ule mkoba ndio usalama wetu, kama sivyo tumekwisha.
Kifutu we, kifutu, kifutu we, kifutu, kifutu we, kifutu, kifutu, kifutu. Mbona unaleta matatizo? Una
Karibu Bimtama.
Asante. Kide, hali unajua ishakuwa ngumu, hali imeshakuwa mbaya mtaani hapa. Kifutu amesharudi. Kifutu huyo ameshaua mtu bondeni. Hivi hapa ninavyokuambia mimi, hali imeshabadilika, hali imeshakuwa mbaya, tunakuwa na wasiwasi kama mwanzo. Ndio mwanzo tulikuwa tunaishi na wasiwasi wasiwasi wasiwasi. Kiuliza Kifutu, kiuliza Kifutu, mtu ugeuki, mara mtu kafa, ukienda kukafa Kifutu. Na sasa hivi nakwambia tena, hali imebadilika, hali imekuwa mbaya. Unashangaa, unatia mdomo wazi. Na msababishaji yote haya Zinduna.
Hapana Bimtama, Zinduna sio msababishaji, mnamsingizia tu. Msababishaji wa hii Kifutu ni mzee mwenzako, lakini Zinduna mnamuingiza bure tu.
Pamoja na hayo, ila mimi nakwambia kwamba Kifutu amesharudi. Sasa yani hilo ndio jio langu hapa. Kifutu amesharudi, na hapa unavyoniona mimi naondoka sasa.
Bimtama, mimi ngoja nikutoe wasiwasi kwanza. Hili jambo sio muda litakwisha, usijali, maana hakuna jambo lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Na Bimtama, nakwambia kitu kimoja, usiguse maiti yoyote kwa mkono wako. Yaani maiti yoyote, hata mwanao iliyogongwa na yule nyoka Kifutu, usiguse hiyo maiti kwa mkono wako, maana sumu yake inaendelea kuzunguka kwenye hiyo maiti.
Imekuwa janga sana, tena makubwa haya. Hata mwanangu nisimshike, na maana Kifutu ana sumu. Haya, mimi naondoka.
Kifutu we, kondicho chake kisasi. Wanakijiji wanalalamika vifo kwao kila wakati. Kifutu we, kifutu we, kondicho chake kisasi. Saliti wa mapenzi na ushiriki, na kwenye kijiji amani iko wapi?
Vipi? Umemuona?
Hayupo.
Sasa huyu mzee atakuwa amekwenda wapi?
Hata sifahamu.
Hapa tulipo sio sehemu salama kabisa. Naomba mniondoe haraka sana, naombeni mniondoe jamani.
Kifutu we, kifutu, kifutu we, kifutu, kifutu we, kifutu, kifutu, kifutu. Mbona
Kibao, mimi nimekwambia ingia ndani ukae. Hapo unafanya nini?
Mama, yani mwenzako mimi nimetoka huko juu. Kule juu kule nilichokutana nacho. Sina tahamu kwa kweli. Nimekutana na hilo joka kubwa. Unajua kubwa? Kubwa kweli kweli, sijui itafika hapo. Kubwa.
Wewe ama wewe mtoto usikii. Mtoto huelewi. Mimi nimekwambia umekuja wewe ndio, na nimekwambia kaa ndani. Kwa hiyo mimi nilivyoondoka, wewe timu umeondoka. Kwa hiyo unaona mimi sina akili. Unaona umekutana na wenye akili eh? Si ndio?
Mama bwana. Sasa wewe mimi nitakaa ndani mpaka saa ngapi eh? Muda wote kweli nikae ndani mama, afu saa hizi muda wa kunipa moyo jamani. Sio muda wa kunifanyia mambo kama hayo jamani mama. Mweza kujua nimekutana na vitu vya ovyo huko.
Yaani mimi nasemaje? Mtoto asiyesikia, mtoto asiyemsikia mzazi, mtoto asiyeelewa ni wewe. Mimi wewe nimekusema hapa, lakini umeniona mimi akili zangu fupi, wewe akili zako ndefu, si ndio? Ama kweli mtoto asiyesikia la mama ndio wewe.
Basi acha kukuza mambo mama.
Umeniona mimi akili sina. Ndio kukutana na mwenye akili, ona ulivyopooza kwanza. Ona ulivyochoka kwanza. Kwa nini lakini? Mimi mtoto asiyeelewa.
Kaka, hii mbaya sana. Mambo yamerudi vile vile kama mwanzoni, na awamu hii yamekuwa mabaya zaidi. Maana yule mtu alikuwa kama vile amemwagiwa tindikali.
Huyo nyoka ni hatari sana, pia ni mkubwa sana, na akifanya matukio yake huwa achagi alama. Huyo sio nyoka kawaida, huyo ni kifutu. Sasa nisikilize, usije kugusa maiti yoyote iliyogongwa na huyo nyoka, maana sumu yake bado inaishi, maana hata nzi hawezi kutoa katika mwili huo.
Sawa kaka, nimekuelewa, ila hili limezidi kuwa janga, maana kwa siku wanakufa watu zaidi ya watano na maiti zinazidi kuwa nyingi. Itafikia hatua tutashindwa sehemu ya kuzihifadhi kwa sababu maiti ni nyingi kaka.
Okay, kajiandae kuchimba shimo na mustiri maiti zote,
Sawa kaka, nimekuelewa.
lakini msiziguse hizo maiti. Tumeelewana?